Asanti Mheshimiwa Rais, na karibu Tharaka Nithi County. Wakazi wa Tharaka constituency wa mujambo Mugani. Rais, yangu ni machache, mbili tu ama tatu peke yake kwa ufupi. Ya kwanza, tumefurahi sana kwamba you recognize ile university ulitupea imekuwa ikakuwa kubwa zaidi. Your Excellency, zile town mingi Kenya ambaye ziko na university huwa inakuwa kwa sababu ya university, kama Egerton hivi ama Egerton. One day in life Igatunga itakuwa kubwa kuliko town zote katika Tharaka constituency na karibu Tharaka Nithi yote kwa sababu ya university iko hapa. Na ni vizuri umetupatia barabara ya kutoka kule Miomboni kuja mpaka pale university. So ombi yetu ni kwamba wakati hii inapita hapa na ile ingine imekuja, tusiwache hii town kama iko na matope, isungushwe pia ikae kama huko kwingine. Ya pili, Your Excellency, nashukuru sana zaidi kwa sababu you have come to address the injustice that has been here since independence. Sisi na Meru County, we are two counties but one people. In fact, tulizaliwa huko Meru kwa sababu ilikuwa district moja, tukakaiwa nyumba yetu tukafika nyumbani. Lakini the national projects, Your Excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo ni kama imepigwa break. That is why hiyo barabara ya Miomboni umekuja kutoa leo, ilifika zamani lakini ikakwama hapo. And I'm very happy kwamba ile barabara mpya umeweka mpaka Kashiongo. Kutoka hapa mpaka Kashiongo ni kilomita 12 peke yake. Kutoka Maua, the shortest route ya kukwenda Nairobi ni hii njia unaona hapa. Tofauti ile imebaki kwa sababu barabara imetoka Maua kufika Katithini ambaye ni mpaka wa Tharaka na Meru County pia ikasimama hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sasa imebaki 13 kilometers peke yake kutoka pale Kashiongo mpaka pahali inaitwa Katithini, na tutakuwa na express highway kutoka Maua kwenda mpaka Nairobi. Hata barabara ya miraa tena, magari za miraa haitapita kule Nithi tena, itakuwa inapitia hapa ikielekea Nairobi. Hiyo ndio tunaomba. Ya mwisho, Rais, ndio niketi chini ama nisuke hapa chini. This university has increased the population of Gatunga to the extent kwa ile vitu hatukuwa tumeplan vizuri tukiwa county. Niko na hospitali yetu hapa ya county, ilikuwa health center, tukapeleka ikakuwa model level 3 na inafanya vizuri sana. It's the biggest hospital in Tharaka North. Haina level 4. Mimi nakuomba kwa sababu niko na zingine mingi za kuunda, Rais, tuongezee tu kitu kidogo kama milioni 100 peke yake. We upgrade this Gatunga level 3 ikuwe level 4 to take care of the university. Hiyo peke yake. Na nikifika hapo mimi namalizia. Hiyo ingine nitakwambia ukikuja next time. Asante sana na Mungu awabariki.
Bova! Asante, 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 asante. Mheshimiwa Rais, wacha nikupatie pongezi kwa sababu ya kuchukua huyu muungwana kuwa naibu wako. Hata ingawa rais amesema huyu ni deputy president wa Kenya, Kithure Kindiki ni kijana yetu na tulifurahi sana watu ya Tharaka Nithi. Mlifurahi? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ulituweka heshima kubwa zaidi tangu historia, tangu hii nchi iumbwe. Hakuna mtu alikuwa anajua kama tunaweza pata deputy president kutoka kwa community ndogo ndogo kama Tharaka. Hiyo ilitupatia heshima kubwa zaidi na tunakuhakikishia kwamba kwa sababu sisi tumezaa na tumelea, tunajua ni muungwana atakusaidia na ameendelea kukusaidia. Pigieni Kithure Kindiki makofi tena kwa sababu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, baada tumetoka university, nafikiri hatukupata nafasi ya kuongea. Ile university imekuwa kwa haraka zaidi. Tungeomba Mheshimiwa Rais tuwe na constituent college. Kuna moja tumeidentify huko Kathangacini mahali kuitwa Tuandanju, ile ya kutengeneza mambo ya veterinary research ya veterinary, na ingine Mukothima ya education. Iwe at least serikali panuke. Mnataka namna hiyo watu wetu? Mnataka namna hiyo? Agenda number 3, Mheshimiwa Rais. Hapa Tharaka agenda number 1 ni barabara na umezungumzia. Agenda number 2 ni maji. Agenda number 3 ni barabara. Agenda number 4 ni maji.
Hiyo Mheshimiwa Rais, ukipata Tharaka tutatufunguka na tutakuwa na makabila mengine watakuja, na tunakushukuru, tutakushikilia. Sisi hatuna migorogoro ya kusema oh na mambo mengi, na tuko nyuma yako. Unakuna kazi Mheshimiwa Rais, umenipatia Senate nikaweza kufanya. Asante sana kwa kunipatia chairman wa delegate registration huko Senate. Asante sana. Mofaya! Mofaya! Pamoja sana.
Asante Mheshimiwa Rais, langu sana ni kukaribisha hapa Tharaka Nithi, Tharaka na sana sana hapa Gatunga. La pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kupatia sisi huyu kijana kama naibu wako. Na sisi kama watu wa Tharaka na Tharaka Nithi tumesema huu mti wako unaitwa serikali ya Kenya Kwanza. Mti ambao uko na mtoto wetu juu yake na matunda ya kukula. Huu mti hatutarusha mawe, hatutakata, hatutachoma, ni mti tutautunza, tutililie maji mpaka tuwasapoti nyinyi wote. La pili, Mheshimiwa Rais, kuna vijana hapa wa bodaboda, vijana ambao ulikuja 2022 kuwapatia pesa nyingi, tukawasukuma mimi sana sana mpaka wakafungua sako ya Tharaka Bodaboda Sacco. Tunaomba wakati wowote Mheshimiwa Rais, tukikukaribia, tukikuja kutembelea, utusupport ndio sako iweze kuenea. La tatu, Mheshimiwa Rais, kuna areas kama Tharaka na Igambang'ombe ambazo zimekuwa gazetted kama hardship areas. Hapa Tharaka walimu peke yao ndio wanapokea hardship allowance. Tunaomba Rais, wale wengine ambao wako civil servants, tunaomba kwa unyenyekevu wale wa Tharaka, wale wa Igambang'ombe waweze kuwekwa pale wapate hardship yao. La mwisho tu, kama vile gavana amesema, sisi wa Tharaka na Meru tuko kitu kimoja, ndugu mandugu, na sisi ni majirani. Two people, one people, two counties. Tunaomba nyinyi wawili mtuunganishe sisi viongozi wa Tharaka na wa Meru, tuje pamoja tupimue mashamba yetu ndio kila mtu aweze kupatiwa title deed. Kwa hayo machache nashukuru na tunakutakia siku njema hapa Tharaka Nithi.
Huyu ambaye alikuwa pasta ndio na bado ni pasta. Huyu muungwana wakiungana na Muthomi, hiyo mnasema 1 2 counties itakuwa imekamilika. Bwana Isaac Mutuma, sema jambo.
Your Excellency the President wetu, tena karibu hapa Mount Kenya.